Hii ni Uhondo Michezoni ambapo tunakutana kwa ajili ya kutazama taarifa ambazo zimeweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Utakuwa nami top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani, ambaye tuko wote kutazama taarifa hizo za michezo. Makubwa ambayo tutakuja kutazama siku hapa ya leo ni pamoja na ubingwa wa Simba 2020 2021, ikiwa ni mara ya 4 mfululizo Simba akitoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tukizungumzia eneo la ubora wao hapa tunaweza tukazungumza vipi? Kwa sababu tukisema ubora wao, Simba amefungwa michezo mingi zaidi kuliko Yanga. Ukiangalia kama Yanga pengine wasingekuwa na sare bingwa leo, tunaweza kusema vipi hapa? Tunasema vipi kwamba ubora wa Simba na si udhaifu wa wapinzani wao?
Unajua kwenye mpira tunasema ligi ni marathon, ligi ni riadha, mnakimbia. Kwa hiyo manake kukimbia huwa mnakimbia kwa kukusanya alama. Yaani alama unaweza ukazipata kwa kutoa sare ama kwa kushinda. Sasa inakuja ligi ni mchezo wa namba, yaani ni numbers ndio ambazo zinacheza. Umezungumzia Yanga ambayo imetoka sare michezo takriban 10 msimu huu, na katika hiyo michezo 10 maana yake Yanga wamefanikiwa kupoteza alama 30. Kwa hiyo michezo kwa kupoteza alama 20, kwa maana wamedondosha alama 2 katika kila mchezo. Hiyo ni wastani wa alama 10. 10 mara mbili maana yake ni alama 20. Msimu uliopita walidondosha alama 30 wakiwa wametoka sare 15. Kwa hiyo unapodondosha alama 20 kimsingi umepoteza michezo 6. Yaani michezo takriban karibu 7. Kwa maana ili uzipate hizo alama 20 unatakiwa ucheze michezo 7. Kwa hiyo kimahesabu unaweza ukaiona Yanga kwenye msimamo imepoteza michezo miwili, Simba amepoteza michezo mitatu. Simba akapoteza michezo mitatu yenye alama 9. Alama 9 ndio Simba ambazo amezipoteza. Lakini ukija kwa Yanga aliyetoka sare michezo 10 amepoteza alama 20 katika sare tu nje ya ile michezo ambayo amepoteza. Kwa hiyo maana yake hiyo yote ikupe picha kwamba si kwamba unapofungwa ama unapotoa sare ndio kuna nafasi ya wewe kuonekana kwamba una udhaifu katika mazingira gani. Unaweza ukatoa sare nyingi, mwenzako akafungwa michezo michache, katika kuja kuhesabu namba za alama, wewe ukaekwa mbali. Kwa hiyo maana yake Simba amenufaika zaidi na ubora ambao amekuwa nao, kwa sababu ukiangalia Yanga amepoteza michezo miwili katika hiyo michezo 10 ambayo Yanga ameweza kutoka sare. Ukirejea kuna baadhi ya michezo na kuonyesha Yanga alikuwa kwenye mazingira magumu ya kimchezo, lakini kuna baadhi ya michezo alikuwa na uwezo mzuri wa kuondoka na matokeo, lakini kwa namna wapinzani ambao alikuwa amekutana nao. Kwa hiyo kwa maana ya udhaifu, hata Yanga msimu huu walikuwa wako bora so far, yani kwa namna ambavyo wamecheza, walivyokuwa wanashindana katika mechi mbalimbali, namna ambavyo wamekuwa wakipata matokeo, unaona kwenye mzani Yanga walikuwa wanaakisi ubora kwa makisio fulani tofauti na misimu kadhaa iliyopita. Lakini kadhalika hata Azam ambao tunawazungumzia nao ni washindani wa karibu wa Simba, msimu huu tumeshuhudia Azam wakishinda takriban michezo 7 mfululizo. Sio rahisi tu itokee timu kushinda michezo 7 mfululizo bila kuwa kwenye ubora. Azam walikuwa hapo kwenye ubora, ilitokea wakapotea katika ile njia ambayo walikuwa wanapita, lakini bado unaona walikuwa hapo kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo Simba wamenufaika zaidi na ubora ambao wao walikuwa nao, na si kwamba wamenufaika na udhaifu wa timu zingine. Na kufungwa kwenye mazingira ya kimchezo inatokea so far. Ukiangalia mazingira ambayo Yanga amefungwa msimu huu, amefungwa na Coastal Union mabao 2-1 pale Mkwakwani Tanga. Mazingira ya mchezo alivyokuwa, unaona kabisa, yani unasema hii imetokea tu Yanga kufungwa. Kuna baadhi ya michezo Yanga ambayo ametoa sare, unaona kabisa hii imetokea tu sare, lakini mazingira ya mchezo yalikuwa yapo kwao, na ndio kitu ambacho kimetokea pia kwa Simba. Amepoteza michezo mitatu, amefungwa dhidi ya Ruvu Shooting. Ukitazama ule mchezo kwa ujumla wake unasema tu leo ilikuwa tu inabidi Simba afungwe, lakini mazingira ya mchezo yalikuwa kwao. Kadhalika ukirejea hata dhidi ya Prisons ambao walipoteza kwa bao 1-0, kadhalika hata dhidi ya mchezo wa Yanga. Na ukiangalia numbers za michezo ambayo Simba amepoteza inakuonyesha kabisa ilikuwa ni michezo migumu, haikuwa ni michezo mirahisi ndani ya uwanja, kwa maana kimbinu na kiufundi, kwa sababu michezo yote amepoteza kwa tofauti ya bao moja, bao 1-0 dhidi ya Yanga, dhidi ya Ruvu Shooting na dhidi ya Tanzania Prisons.